Mtazamaji wetu, tumerejea tena kwa kishindo na kwa bashasha kubwa sana kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu hadi sasa. Uko nami Andrew Amos Masanja, lakini pia bila kupoteza wakati nimeweza kupata nafasi nyingine ya pekee kabisa kuwa na wageni hapa katika kipindi hiki, na hawa sio wengine, ni moja kati ya mchungaji ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa ni moja kati ya wadau wa karibu sana ambao wakitufuatilia na kuhusika kikamilifu kutoa mafundisho ya Mungu ili watu waweze kubarikiwa. Lakini kwa bahati nzuri ya pekee kabisa ambayo nimeweza kuipata, niko na watumishi wa Mungu hawa kutoka nchini Kenya, ambapo pia wako na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye si mwingine, huyu ni mchungaji Patrick Kipala ambaye pia ndiye mwenyeji ambaye ataenda kuwatambulisha zaidi kwa wachungaji hawa tulionao hapa studio. Lakini pia kuwepo kwao, kabla sijagusia ni nini ambacho tunaenda kukiangazia na kukigusia kwa undani zaidi, nipende kumkaribisha mchungaji Patrick Kipala. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Na imani watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibuni sana. Ni safari ndefu
Shukrani.
Ndio,
kuvuka boda kuja Tanzania kutoka Kenya, kwa kweli ni safari ndefu na tunaendelea kumtukuza Mungu kwa namna
ndio,
Namshukuru Mungu.
ambavyo anatupa kibali. Mimi ninawapa pongezi, lakini pia nina shauku kubwa na shukrani ya upendo kutoka moyoni kwa nafasi hii ambayo mmeweza kutupatia kuweza kuketi nasi hapa katika studio zetu, na imani ni mara ya kwanza kwenu nyie kufika hapa, na itakuwa safari zaidi na zaidi zitazidi kuongezeka.
Asante. Kweli. Kwa majaliwa.
Kabisa. Nipende kumkaribisha Pastor Patrick Kipala utueleze kwa undani zaidi ni kanisa lipi pia na imani ya
ndio, ndio. Nashukuru Mungu kwamba tumepata fursa nyingine tena kwa kwenye studio pendwa ya Star TV, na nikushukuru mtangazaji kwamba umetupa fursa hii ya kuwepo hapa na kusambaza neno la Mungu pia. Ndio, nina wageni sio tu hawa, kuna wengine wametangulia, tulikuwa nao redioni, lakini sasa wao wametangulia kwenda kujiandaa kwa ajili ya ibada zinazoendelea. Na tunao ndugu kutoka Czech Republic, tunao ndugu kutoka Poland, lakini pia tunao hao wapendwa kutokea Kenya, na ndugu yetu anaitwa Paul Mburu, wale anaitwa ndugu Amos Kimsopu, hao wanatokea Kenya.
Paul Mburu, ndio. Ndio.
Na tuna semina ambayo tumekuwa nayo sasa, leo ni siku ya 5 na nadhani leo ndio tutahitimisha. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi viwili kuanzia saa 3:30 mpaka saa 7, lakini pia tutaanza tena saa 8:30 mpaka saa 12 jioni.
Saa 12 jioni.
Na leo pia tutakuwa na wakati wa maombezi kwa wagonjwa na watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo pia na ufundishaji wa neno pia, kama unavyofahamu injili ya asili haiachiki kuhubiri.
Yeah, kabisa injili. Yeah.
Kwa hiyo injili itahubiriwa tu kama vile ilivyo ya asili.
Yeah, lazima yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha watazamaji wa Star TV walioko maeneo ya Mwanza kwamba karibuni sana, mje mbarikiwe pamoja na sisi.
Amen, amen. Amen.
Tupo Mwaloni Kirumba, barabara ya Mwaloni na mkabala na kivuko cha Mkombozi Feri.
Ncha mkombozi, ndio.
Ukipita Mkombozi Feri upande wa pili ndipo tulipo. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea huko, lakini pia yanayoendelea hapa unayo wewe.
Asante sana mchungaji Kipara kutoka kanisa la Ijue Injili ile ya asili.
Amen.
Ya Ijue ile Injili asili. Na mtazamaji, kuwepo kwa wageni hawa kwetu kutoka Kenya, ambapo kama namna jinsi mchungaji Patrick alivyowatambulisha, tuko na mchungaji Amos Kimosopu, lakini pamoja na Paul Mburi, hao wote wanatokea Kenya na watumishi ambao wanafanya kazi ya Bwana kweli kweli. Bila kupoteza wakati, kuwepo kwao hapa, tuna mjadala mpana kabisa na mada nzito ambayo imekuwa pia ikiibua hisia tofauti tofauti katika jamii na katika makanisa mbalimbali. Nina imani upendo halisi wa Mungu ni upi? Kila mmoja uendo na maswali kama mimi ninavyojiuliza, nini ambacho leo wataenda kutupatia kuhusiana na upendo halisi? Tumezoea kuona upendo tofauti. Je, upendo halisi wa Mungu ni upi? Na kabla tujaugusia na kufahamu zaidi, mimi na shauku kubwa hata pia mtazamaji, natamani tujikabidhi kwa njia ya maombi ili tuweze kuendelea na mada hii nzuri kabisa. Karibu sana Pastor Amos.
Okay.
Tuweze kuomba.
Mm.
Tunashukuru Bwana Yesu Kristo kwa asubuhi hii njema ambayo umetupatia tuweze kukua katika kipindi hiki.
Na Bwana. Asante Yesu.
Amen.
Tunasema ni asante kwa neema yako Bwana, maana tunajua hakuna kitu ambacho tunaweza fanya kama si kwa neema yako.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Bwana, tunakualika pia katika kipindi hiki, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi tunapojadiliana kuhusu upendo wako mkuu. Baba, tunaomba iweze kuwa ni ya manufaa si kwetu tu pekee, bali kwa wale watazamaji na hata mahali ambapo itawafikia wale ambao hawataifikia baadaye. Ni Asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwaminifu. Hata sisi ambao tuko hapa wanenaji, tupatie upako wako wa Roho Mtakatifu akaweze kuwa Bwana ni wa msaada.
Amina.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Ninatamani sasa tufahamu mengi zaidi kuhusiana na upendo halisi wa Mungu kwa tafsiri gani kwako, tukianza kwa mchungaji Paul Mbuli. Natamani utueleze upendo halisi wa Mungu una tafsiri gani kwako binafsi?
Shukrani sana ndugu yetu Andrea kwa makaribisho na ukarimu wako, na pia niwashukuru ndugu zangu hasa Mchungaji Patrick kwa fursa hii ya kuweza kuwa nchi hii ya Tanzania, ambapo sisi wote ni wamoja kama jumuiya ya Afrika Mashariki, na tuna mengi ambayo yanatuunganisha kuliko yale ambayo yanatutenganisha,
Ndio. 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 Yeah. Ndio.
Ndiyo.
na zaidi sana ile tungesema kinaweza kutuunganisha ni kile ambacho tunanena kuhusu asubuhi ya leo, ni
Amen.
Upendo wa Mungu.
upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu.
Hiyo peke yake ndio inaweza kuunganisha,
Ndiyo.
sio jamii peke yake, sio taifa kibinafsi peke yake, lakini hata mataifa.
Amen.
Na ndio sababu tunapo semezana kuhusu jambo hili la upendo, ni jambo ambalo tunafaa kutambua ndicho kilele cha mambo yote ambayo mwanadamu angeweza kuhitimu ama angependa kushaukia.
Amen. Amen.
Na ningependa kusoma andiko kwa sababu daima tunapenda kama waaminio na Wakristo
Yeah, daima kabisa. Ndio, yeah.
Ndiyo.
kuweka misingi yetu katika neno na kumalizia mambo yote tena kwenye neno.
Ndiyo.
Amen.
Na nitasoma neno ambalo ni la jadi la kila mwanadamu amelisikia, amelisoma kwa njia moja ama nyingine.
Amen. Amen.
Na nitaomba ndugu Amos atusomee katika hicho kitabu cha Yohana mlango wa 3:14, tuanzie 14 hadi 19. Lakini hasa neno la upendo linatajwa katika 16, lakini kuanzia 14.
Yohana 3 kuanzia mstari wa 14 hadi 16, nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtumia mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
Amen.
Amina. Kwa hivyo acha tuseme katika tu mwanzo mwanzo, kuna mengi ambayo tutashiriki pamoja, lakini tutaanzia tu pale ya kwamba upendo wa Mungu ni upendo ambao ni wa kujitoa, ni upendo wa kupeana, ni upendo ambao unapeana.
Amen.
Na hasa kwa watu wote duniani na pia kwa Wakristo, unaponena tu jambo la kupeana ama kutoa, moja kwa moja inaingia kwa mambo ambayo tunaamini ndio ukarimu ya kupeana, pengine chakula, pengine pesa, pengine mali, pengine urithi ama shamba.
Yeah, ndio. Ndio.
Lakini napofika kwa upendo huu wa Mungu, tumeona alitoa iliyo zaidi ya hayo mambo yote.
Iliyo zaidi ndio.
Amen.
Amen.
Tunaona ya kwamba alitoa kilicho cha thamani zaidi duniani, hata mbinguni kwenyewe, na hiyo ni kupeana uzima.
Amen. Kupeana uzima.
Sababu hakuna kitu ambacho ni cha thamani ama cha juu zaidi kuliko uzima. Dunia yote kama hakuna kitu kinachoishi haina faida yote.
Ya kabisa.
Dunia inaendelea kwa sababu kuna uzima ambao unaishi.
Unaishi ndio.
Ukiwa pengine katika familia na pengine kuna ndoa, na kile ambacho mtu anatazamia sana katika familia sio vile ambavyo ataishi na kupata mali nyingi, ni kile vile Mungu anaweza kuwajalia kuleta uzima katika ile nyumba.
Ndio.
Sasa wazia ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, angepeana mambo mengi, na alikuwa amepeana dhahabu na fedha zilikuwa duniani tayari, lakini hiyo ingeweza kusaidia mwanadamu katika hali yake, lakini alitoa kilicho cha thamani zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninasema upendo katika kilele chake ni kupeana ambacho ni cha thamani zaidi kutoka katika maisha yako ama moyoni mwako.
Ndio. Amen.
Na Mungu alidhihirisha, sababu Mungu hakusema tu, lakini alidhihirisha.
Amen.
Alikuwa amesema mara nyingi ya kwamba anapenda wanadamu, wanadamu ni wake. Vile ambavyo unaweza kuambia mtu nakupenda nakupenda, lakini ishara kamili ya kuonyesha mtu unampenda ni kwa kudhihirisha upendo, kwa kumpea kitu fulani cha kudhihirisha upendo ulio nao.
Amen.
Sawa kabisa.
Sasa ndugu, ningesema kwamba upendo wa Mungu ni madhihirisho yake, na madhihirisho yake ilikuwa ni kutoa kilicho cha thamani zaidi, na hiyo ni uzima wa mwanae.
Ndio. Madhihirisho yake.
Of course aliendelea tukaona kwamba huyu mwanae ni nani tunapoendelea katika kipindi.
Sawa. Umeeleza kwa uzuri sana upendo binafsi na umefafanua kwa uzuri, lakini pia ningependa kumkaribisha mchungaji Pombuli Amosi imenikaa kichwani.
Kimosi, Amosi, yeah.
Ametueleza kwa ufupi sana kuhusiana na binafsi yeye kwake, upendo wa Mungu halisi ulivyo. Hebu tueleze, sisi binadamu tumezoea nikitoa daftari nikampa peni naonesha ninaonekana nina upendo, kumbe moyoni nina hasira na yule mtu, nasema nina kinyongo. Kuna tofauti gani kati ya upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu kwa maisha ya sasa?
Kile naweza sema upendo wa Mungu hauna masharti.
Ndio.
Kwa sababu upendo wa mwanadamu naweza kupenda kwa sababu umenitendea kitu kizuri, pengine umenisaidia kwa njia fulani maishani, so nakupenda kwa sababu ya jambo hilo.
Ndio.
Lakini upendo wa Mungu si vile. Upendo wa Mungu ni anakupenda jinsi ulivyo, kama umemtendea mema ama hujamtendea mema. Na hiyo ndio ilifanya hata ile andiko ambayo ndugu yangu amesoma hapa, sababu sisi wanadamu kwa sababu ya dhambi tokea pale mwanzo mwanguko ulipofanyika, tulikuwa tumetenganishwa na dhambi na Mungu, na hiyo ilikuwa ni sababu ya kutosha Mungu kutukatilia mbali. Lakini alitupenda pasipo masharti yoyote.
Masharti yote, ndio.
Akashuka, akakuja, akavaa mwili, akafa msalabani, kwa sababu yeye upendo wake haina kipimo. Anaweza kupenda, anatuambia hata mahali, kuna mahali kwa Biblia inasema penda hata adui zako. Kuonyesha upendo wa Mungu unaenda hata zaidi ya urafiki. Lakini upendo wa mwanadamu, mimi nikawa nakupatia vitu vizuri kila wakati, na unanitembelea, na nakupatia chakula kizuri, kikakaa kidogo nakupatia mashilingi ya Tanzania. Kwa kawaida upendo wa kibinadamu utanipenda, lakini ukiangalia upendo wa Mungu kuna wakati tuseme nifikie mahali ambapo niishiwe, ifikie mahali hata sina hata hiyo utajiri, unakuta sasa wanadamu wanaanza kukuondokea. Maanisha kwamba hawakuwa wanakupenda wewe, walikuwa wanapenda fedha zako, wanapenda vitu vyako.
Bali wanapenda fedha na mali ulizo nazo.
Lakini upendo wa Mungu si vile.
Si vile. Naam, asante sana. Upendo wa Mungu si vile. Na imani hata Kenya ni zawadi gani mtu labda ukimpatia anaona huu ni upendo kweli kweli kule Kenya. Yeah.
Ni pesa.
Ni pesa tu.
Ni pesa.
Ni pesa ndio.
Hasa kutoka katika ile tuseme asili yangu ama jamii yangu inajulikana.
Yeah. Ndio. Ndio. Inajulikana ni pesa.
Yeah, inajulikana. Sijui ni wangapi wagani wanapenda hiyo hapa kiasi hiyo, lakini walikuwa wanasema ukitaka kuhakikisha ya kwamba jamaa fulani ameaga kwa jamii yangu, ya inabidi gongeshe shilingi kule chini.
Ndio. Shilingi kule chini.
Akaamka nasema hiyo ilikuwa ni yangu, nahakikisha kweli jamaa ameenda.
Yeah. Ndio, yeah, kabisa.
Yeah.
Asante sana. Na sisi kwetu Tanzania hapa, Pastor Kipala na Imani anajua.
Kwa hivyo
Na tuendelee. Pastor Amos, unaweza ukatupatia mafungu ambayo yatakuwa ni nyenzo lakini pia atakuwa ni njia kwa mtumishi wa Mungu ambaye anatutazama kwa sasa kupitia mada yetu upendo halisi wa Mungu.
Yeah, kuna maandiko kadhaa ambayo nilikuwa tumeyanakili. Moja ni hiyo ambayo tumeisoma, sababu hiyo inakuja tuseme katikati ya Biblia. Ya kuna Mwanzo hadi Ufunuo, na Yesu Kristo alikuja pale katikati. Kwa hivyo alikuja kudhihirisha Mungu ni nani, na alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio nikisema andiko kuu ambayo inaweza kuunganisha maandiko mengine. Lakini hata hivyo kulikuwa na Mwanzo moja, kuna Mwanzo 1:31, na hapo ni katika uumbaji.
Ndio.
Na tunaona kwamba mwanadamu ndiye aliumbwa wa mwisho siku ya sita, na akawa ndio kiumbe cha mwisho. Na tunajua kwamba Mungu alikuwa na uamuzi wa kuumba chochote ambacho angependa kuumba, Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anataka kufanya, na angeamua asimuumbe mwanadamu, angeamua aumbe hiki na asiumbe kingine. Lakini unaona kwamba katika uumbaji kuanzia wakati aliumba siku ya kwanza nuru, ikaendelea vile hadi wanyama siku ya sita. Hiyo siku sita wakati wa mwisho akaumba mwanadamu. Ukiangalia alipokuwa anaumba viumbe wengine, jua, mwezi, mimea, bahari, alikuwa anasema ni vyema ama ni vyema, ni vyema, ni vyema.
Ni vyema, ndio. Ndio.
Lakini hiyo siku ya sita na siku ya mwisho, uumbaji wa mwisho, aliongeza akasema ni vyema sana.
Ni vyema.
Kwa njia nyingine ya kwamba kama kuna kitu ambacho Mungu alipendezwa nacho sana, kile kilichomfanya akawa na upendo sana ni wakati ambapo aliumba mwanadamu. Kwa hivyo upendo wote wa Mungu, anapenda wanyama, anapenda sayari ambazo ameziumba, anga zote, lakini upendo wake mkamilifu unadhihirishwa kwa kuumba mwanadamu, sababu alisema ameumba kwa sura yake na mfano wake.
Ndio. Mfano wake, ndio.
Kwa hivyo mwanadamu yote siku ya leo anafaa kuwa anakumbuka kwamba ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Sasa ni kibali ama ni fursa kuu sana ambacho amepatiwa, zaidi hata ya wanyama, zaidi ya bahari, hata zaidi ya malaika, sababu hakuna wakati tumesikia kwamba Mungu aliwapenda malaika, lakini inapofika kwa mwanadamu anasema aliwapenda sana.
Zaidi ya ndio. Anapenda sana.
Na niongeze tu kidogo kabla nisome maandiko mengine ama nipeane mafungu ya maandiko mengine, kudhihirisha jinsi ambavyo Mungu anampenda mwanadamu na kumdhamini. Tunajua kwamba kuna wakati ambapo malaika fulani waliasi wakiongozwa na kiongozi wao Lucifer.
Ndio. Lucifer.
Kila mtu anajua vile kwa Biblia ya kwamba kuna wakati ambapo malaika mmoja alihisi kana kwamba angependa kuchukua nafasi ya Mungu na akamwasi Mungu kwa kiburi, na Mungu akamtupa chini. Sasa angalia, wakati ambapo malaika waliasi, tunaambiwa kwamba walitupwa, kuzimu ikatengenezwa na wakatupwa. Lakini angalia, mwanadamu naye vile vile aliasi, alifanya makosa wakati fulani katika Mwanzo 3.
Ndio.
Lakini angalia Mungu ambaye alitengeneza kuzimu na akatupa malaika walioasi, mwanadamu alipofanya makosa, alipojitenga na Mungu kwa kutokuamini, Mungu hakutengeneza jehanamu na kumtupa, wala hakusema ameasi basi na apotelee mbali.
Basi ndio.
Lakini tazama, Mungu anatoka enzini. Mwanadamu ndiye amefanya makosa na anamtoroka Mungu, anamkwepa Mungu, lakini Mungu anashuka kutoka mbinguni, anakuja akimtafuta mwanadamu. Kwa sababu gani? Inadhihirisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni wa kiwango cha juu sana. So nilikuwa nileta hilo andiko la Mwanzo 1:31 kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anampenda mwanadamu.
Amen.
Hivi kwamba mwanadamu alipoanguka ni Mungu alishuka akiita Adamu, Adamu uko wapi?
Adamu, Adamu uko wapi?
Mwanae amepotea, sababu ni katika mfano wa sura yake, Adamu, Adamu uko wapi?
Ndio.
Lucifer anapoasi na malaika wake wanatupwa kuzimu.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni wa kiwango cha juu sana.
Ndio.
Tukiendelea tunaona jinsi gani ambavyo mwanadamu amekosa kumwelewa Mungu na akakosa kuelewa upendo wa Mungu na madhihirisho yake.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kulikuwa na maandiko machache hapa, Mathayo 22 mstari wa 37 na 38. Hapo ni Yesu akiulizwa kuhusu iliyo amri kuu zaidi ya yote.
Iliyo amri, ndio.
Na hapo tunaweza kuelezana na wandugu tofauti tofauti ambao wanashikilia amri tofauti tofauti, lakini hapa Yesu mwenyewe ananena kuhusu amri iliyo kuu zaidi na ambayo amri zingine zote zinaunganisha ama
Zinaifuata.
zinaifuata, zinafunganishwa nayo. Pasipokuwa na hiyo amri, hizi zingine zote hazina maana, na hiyo amri inaelekea kwa upendo.
Zingine hazina maana.
Upendo. Amen.
Haya, tutaenda pengine hata tukivuka katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili ama sura ya pili mstari wa 4.
Ndio.
Tumeona pale kuna kitu ambacho Mungu anasema ni kana kwamba ananung'unika, ni kana kwamba anatoa lawama fulani, na hiyo lawama inahusiana na upendo. Sasa hapa ni Yesu ama yani Mungu akiongea na kanisa ya makanisa saba, kwa hivyo moja ile kanisa na ile kanisa la kwanza, kuna shtaka fulani ambalo Mungu anapeana ya kwamba mmeondokea ule upendo.
Na kanisa, ndio. Ndio.
Nisome inaweza ya muhimu sana za mmeuacha upendo wenu wa kwanza.
Pengine tuisome kweli ndio mtu ama mtazamaji akaweze kuelewa. Kwa hivyo tunafuata tu maandiko fulani fulani ambayo yanaongea kuhusu upendo.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo Ufunuo nafikiri ni muhimu, ijapokuwa bado nitahitaja maandiko mawili matatu zaidi alafu tuendelee. Kwa hivyo Ufunuo 2 mstari wa 4.
Ufunuo 2 mstari wa 4 nasema hivi: lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha Upendo wako wa kwanza.
Upendo
Kwanza. Aha. Kwa hivyo acha tuiachie tu hapo kwanza, alafu tukiendelea na kipindi tutaisisitiza ili nimalizie na maandiko ambayo tulikuwa nayo.
Ndio.
Kulikuwa pia na andiko la Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, wa 4 hadi wa 7. Petro wa pili mlango wa kwanza 4 hadi 7 inaongea kuhusu kufikia tena kiwango cha upendo, ya hatua ambazo tuseme Mkristo ama mwanadamu yoyote anaweza kufikia tena kiwango cha upendo, na huo upendo tunajua ni Mungu mwenyewe.
Na ule upendo. Ndio. Amen.
Kwa hivyo pia inapeana hiyo hatua za kufikia upendo wa Mungu.
Ndio.
Na mwisho kulikuwa na andiko moja zaidi, nafikiri nitaipata tukiendelea, lakini ilikuwa inahusiana tu bado na upande wa upendo.
Ndio. Ndio. Na asante sana. Na imani hata kwa yule mtazamaji anatutazama kwa sasa, unabarikiwa zaidi na kupitia mafungu hayo yatakuongoza pia katika maisha yako kumtumikia Mungu. Na tuna watazamaji wengi sana kwa sababu ni mjadala mpana, upendo halisi wa Mungu ni upi, lakini pia mtazamaji unaweza kushiriki nasi kwa kupitia 0784770796, 0784770796. Namba ya simu hiyo inaweza kukufanya wewe kutuma ujumbe wako, ama una swali lolote linalo kutatiza, pia watumishi wa Mungu hawa wanaweza kulitatua kwa kupitia maandiko. Tukiendelea mbele na kwa namna jinsi ambavyo umetueleza, nina swali moja hapa ambalo linasema hivi. Kwa nini ni rahisi kwa mtu kuhubiri juu ya upendo wa Mungu lakini ni vigumu sana kuishi ndani ya huo upendo? Watumishi wengi tumekuwa tukihubiri upendo wa Mungu, tukisimama kwenye madhabahu, wawe waimbaji, wawe wainjilisti, maaskofu, lakini kwa nini sisi binadamu sasa imekuwa ni vigumu ule upendo kuishi ndani yetu? Karibu sana.
Mimi nilisema unajua asili ya binadamu, maumbile ya mwanadamu, hali yake vile alizaliwa. Daudi anasema nalizaliwa katika dhambi, na mama yangu alichukua mimba yangu katika dhambi, na nakazaliwa katika dhambi, nikaja nikinena uongo hapa duniani. Kwa hivyo kuonyesha kwamba asili ya mwanadamu kwa kuzaliwa kwake ako na hiyo hali ya upungufu fulani na udhaifu, na inagharimu ya kwamba mtu inabidi sasa hapo swala la kuzaliwa mara ya pili linakuja hapo, kwa sababu hauwezi kupenda mwanadamu mtu yoyote kama Mungu Kristo mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe Biblia inatuambia yeye Mungu ni upendo, yeye mwenyewe ni upendo, na huwezi kuwa na upendo wa Mungu kama yeye hayuko ndani mwako.
lihusike.
Ndio unaona inakuwa vigumu sana, watu wanahubiri, wanasimama makanisani, lakini Yesu mwenyewe haishi ndani mwao. Wanajaribu kuonyesha wanaongea kuhusu Yesu, wanaongea kuhusu upendo, lakini wao wenyewe hawajawahi kukuwa na ujuzi wa kukutana na yeye Yesu akakuja kuishi ndani ya mioyo yao, kwa sababu Yesu tu ndiye anaweza kupenda, na yeye akikuja kuishi ndani mwako, yeye ndiye atakufanya uweze kuwa unaweza kupenda wanadamu hata wenzako.
Ndio. Hawajai wakutana na ndio. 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 Ndio.
Na ndio maana Yesu alisema kwa hivi mkipendana ndio watu watajua kwamba upendo wangu uko ndani mwenu.
Ndio. Amen.
Na hiyo ni kama vile ndugu yetu amesema hapa ya kwamba kumpenda Mungu ya kwamba ni amri ambayo tumepewa, ambayo ndio ya kwanza kabisa, ambayo ni ya muhimu sana, ni wakati ambapo upendo wa Kristo uko ndani mwetu, na hiyo ndio kama amri ambayo tunatimiza.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ningesema kwamba wanadamu wako na hiyo changamoto kwa sababu maumbile yao ama asili yao hawajabadilika. Kuna watu wengi wanasema wao ni Wakristo, wanasema wanaongea kuhusu upendo, lakini Kristo mwenyewe, uzima wa Kristo haujakuja ndani mwao.
Sawa, asante sana. Lakini pia kuna moja kati ya ujumbe huu anasema kwamba anaitwa Shadraki, anabarikiwa anatokea Kagera Bukoba. Anasema kwamba anabarikiwa sana watumishi wa Mungu kwa kazi ya Bwana kupitia maana hii. Lakini huyu si mwingine hajataja jina, anasema kwamba anabarikiwa sana, kipindi ni kizuri, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, Mungu awabariki sana. Nasi pia tunasema Mungu akubariki. Lakini pia kuna mmoja anasema kwamba watumishi hao kutoka Kenya wananibariki sana katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Ya, huku tukiendelea watu naona bado wanaendelea kutuma jumbe zao na wakitafakari upendo wa Mungu halisi ulivyo. Pastor Kipara, labda naona una jambo unataka kuzungumza.
Ninachangia kidogo, ndio.
Ndio.
Wenzangu wameongelea jinsi ambavyo Mungu alimpenda mwanadamu na kumfanya kuwa kitu bora zaidi kuliko vitu vingine vyote, na ndicho kipimo cha yeye kudhihirisha upendo wake kwa mwanadamu, kama ambavyo alisema ndugu yangu Paul kwamba Mungu Malaika walipomkosea Mungu, yani Mungu kwake alikuwa jambo la kujadili, ali moja kwa moja alifukuzia wote jehanamu.
Ndio. Ndio.
Lakini mwanadamu alipoanguka, hiyo ilimtoa Mungu machozi, ilimgharimu kuacha enzi, kushuka chini kumtafuta Adamu. Lakini pia tunaona pia ilimgharimu kuvaa mwili afe msalabani ili kumwokoa Adamu. Sasa nikiachia hapo yapo, na mimi niongezee kitu kingine hapo cha nyongeza, ni kwamba watu wengi pia wanafikiria upendo. Ukiwaambia neno upendo, wanaupima kwa kiwango cha deko, kudekezwa. Yaani kwamba umekosea, Mungu bado yeye tu anaendelea kukudekeza kama tu kabebi, na hata ufanyeje, yani yeye anakupenda tu. Kwa hiyo na hiyo inawafanya watu wajichukulie kuishi vyovyote wanavyojisikia kuishi, kwa sababu Mungu ni upendo. Wafanye chochote ambacho wajisikia kufanya kwa sababu Mungu ni upendo. Lakini Mungu katika kuthibitisha upendo wake, yeye mwenyewe anasema huwa anakosoa. Yaani upendo, sehemu ya upendo wa Mungu ni kukosoa. Yaani hawezi tu kwa sababu anakupenda akuache tu uende unavyojisikia kwenda.
Akuache upotee. Yeah. Maana hata baba nyumbani na imani kiboko ndo huwa suluhisho.
Kabisa.
Yeah.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya Mungu ya upendo, kukosoa. Lakini pia kama nilivyosema, ni watu wanafikiria tu Mungu kwamba kuonyesha kwamba anakupenda ni kukupa mambo mazuri, kama tu ambavyo tumejizoeza sisi kwamba watoto wetu tuonyeshe watoto tunawapenda, tutaletea zawadi pipi nini. Kwa hiyo na watu wanafikiria kwamba kazi ya Mungu kudhibitisha upendo wake kwetu ni kutupa vitu, kutupa maisha mazuri, kutupa magari mazuri, kutupa majengo mazuri, mpaka imefikia mahala hata baadhi ya wahubiri wanahubiri sasa kwamba kama wewe haujabarikiwa, hauna gari zuri, hauna nyumba nzuri, hauna maisha wanaoyaita wao bora, hiyo inakufanya wewe usiwe, yani unaonekana wewe una Mungu, dini yako haina Mungu wa kweli.
Sawa. Na hapo hapo nitakuwa na swali. Unamaanisha makanisa leo yamepoteza maana halisi ya upendo wa Mungu na kutafuta umaarufu na fedha?
Kwa hakika ndiyo nataka nirudi hapo sasa tena kwa maandiko hii sasa, nisiseme tu kichwani. Tunajua wote kwamba katika mataifa yote yaliyo duniani ni taifa moja tu Mungu ambalo aliwahi kulitamkia kwamba nakupenda kwa kiwango ambacho siwezi nikafumba jicho langu juu yako, au ni Israeli, tukiongea kwa mataifa. Na sasa wao wanakuja tena Israeli kuzidiwa na bibi harusi ambaye ni Mkristo mteule. Lakini hebu turudi kwa yule ambaye ni kivuli cha bibi harusi ambaye ni Israeli. Wakati wanatoka Misri, ilimgharimu Mungu kuwapiga wa Misri kwa kiwango cha ajabu ili wawaachie wapendwa wake. Sasa hao wapendwa wake wakiwa wanasafiri njiani, Mungu mwenyewe anaungama, anasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sasa hii imsaidie mtu kujua upendo wa Mungu. Sura ya 8 mstari wa 3, nianzie hapo au nianzie wa pili. Anasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka yote hii 40 katika jangwa, ili akutweze. Sasa unajua kutweza maana yake ni kudharaulisha, yani kudharaulika, kama vile kudhalilisha fulani. Anasema ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sio. Akakutweza, akakuacha uwe na njaa. Yaani hao wanaowapenda Mungu aliwaacha washambuliwe na njaa.
Washambuliwe, ndio.
Tuko pamoja? Akakulisha kwa maana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Mungu. Nataka niishie hapo. Kwa hiyo unaona Mungu hawa aliokuwa anawapenda sana aliwapa zoezi la wao kukosa chakula.
Unamaanisha Mungu hata kama anatupenda yuko tayari kutuacha tuangamie kwa majaribu na mateso ambayo tunayapitia.
Katika upendo huo ndio sio
Sio kuangamia.
muangamie, ila yuko tayari kukuruhusu upite kwenye majaribu.
Kwenye majaribu, ndio.
Yaani upendo wake unakuruhusu upite kwenye majaribu.
Ndio.
Na lengo la yeye kuruhusu upite kwenye majaribu, anasema hapa kwenye maneno yake kwamba pia aone na wewe moyo wako kwamba utampenda. Yaani Yaani Mungu hataki tumpende kwa sababu yeye ana vitu. Ndio nataka kusisitiza hicho. Yaani kwa sababu yeye anaweza kukupa gari, akakupa nyumba, akakupa cheo kazini na kadhalika. Hiyo ndio sababu unampenda. Sijui unielewa.
Ndio.
Hiyo utakuwa sasa huo ni upendo wa kupenda vitu vyake.
Mali ya
Ambapo kimsingi upendo wa namna hiyo Mungu anauita ni ukahaba.
Ukahaba, ndio.
Umenipata?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anauita ni ukahaba. Sasa Mungu hataki makahaba.
Kweli.
Yaani kwenye ufalme wake hakuna eneo la makahaba. Sijui nilikuwa napata. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba kama dini inaweza kukuelekeza kwamba Mungu lazima, sisemi Mungu atoi vitu vizuri, sisemi kwamba atoi maisha mazuri, atoi mali, sisemi hivyo. Lakini kama shauku yako kumwendea Mungu ni kwa kutarajia hayo, hiyo umekosea shabaha. Labda niongezee kitu hiki. Kwa mfano, sisi tuna wazazi. Hivi baba yako ni baba yako kwa sababu anakununulia nguo? Baba yako ni baba yako kwa sababu anakulipia ada shuleni? Baba yako ni baba, yeye ni baba yako.
Ndio.
Haijalishi.
Awe ana kitu hana kitu, unapaswa kuendelea kumheshimu na kumthamini kama baba. Na ndivyo Mungu wetu wa mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni ni baba yetu. Kwa hiyo awe na kitu, atupe asitupe, bado yeye ni baba. Ngoja nirudishe kwa wenzangu na wao.
Naam, asante sana. Lakini unaporudisha na muda wetu unavyozidi kusonga, ya tunapoelekea ukingoni, ningependa pia kumuuliza Mchungaji Amosi kuhusiana na je, kwako una ushahidi wa upendo wa Mungu katika maisha yako?
Ndugu yangu, acha ninapojibu
Naona umekaa vizuri. Ndio.
kuna jambo ambalo liko moyoni mwangu na pengine inaweza kuwa la msaada pia kwa hasa vijana.
Ndio.
Mimi hufanya kazi sana na vijana, nafanya kitu kinaitwa mentorship, ama kujaribu kusaidia vijana kufanya maamuzi yaliyo ya busara na ambayo inaweza kuwa ya kudumu, maamuzi ya busara na ya kudumu. Na tuseme kama hili jambo la upendo laingia hadi kuingia kwenye mambo ya mahusiano ama uhusiano wa mmoja na mwingine, na hata inapofikia wakati wa ndoa na maisha ya jamii. Na kuna mambo ambayo mimi husema yanaelekea kufanana na upendo, na watu huwazia ni upendo na watu huamini ni upendo ya, lakini iko tuseme iko katika awamu tatu.
Ndio. Lakini sio upendo. Ndio.
Upendo katika awamu tatu. Ya kwanza ni ile ambayo inaitwa tamaa, kwa lugha ya Kizungu inaitwa lust. Kwa hivyo ni tamaa ya mwili, na mara nyingi hasa vijana tunapokuwa katika ujana fulani wanarika fulani, tunakuwa na muamsho, tunakuwa na hisia kuu sana kana kwamba tunampenda mtu fulani, hasa wa jinsia tofauti.
Ndio.
Sasa tulipokuwa shuleni tulikuwa tunaandikia mabarua, sijui kama uliandikia roho huyo mnyofu, lakini unamwandikia huyu
Ya. Na imani hata Pastor Paul alipita kule.
mimi ndio Paul, na siwezi nikajificha kweli kabisa, niliandikia kadha kadha pale, na nilikuwa naamini ya kwamba huyu mtu nampenda kabisa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Naambia vijana wengi ambao wana hiyo hisia, lakini kwa lugha ambayo inatumika ni lust ama tamaa ya mwili, ni miasho ya mwili, inafanyika katika hali ya mwendelezo wa maisha. Sasa ya pili inaonekana kama ni upendo zaidi, inaitwa affection ama hisia ya mapenzi. Kwa hivyo hiyo ni zaidi tu ya miasho ya mwili. Utapata ni watu ambao wanaelekea katika ndoa na hata wataoana, na hakika wanasema tunapendana, wanakuwa na kubadilishana mawazo, wanakuwa na hali ya kupanga mambo pamoja, na wanasema kabisa tunapendana kiwango ya kwamba tutaingia hata katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Na wengi wameingia katika ndoa wakiwa na hizo hisia za mapenzi, hisia za upendo fulani, inaitwa affection ama phileo, upendo wa phileo. Na lakini naona ya kwamba dunia ambayo tunaishi saa hizi, wewe ni shahidi, kila mmoja wetu ni shahidi ya kwamba ndoa nyingi zimevunjika, zimeporomoka. Watu walio wanapendana awali hivi sasa wamekuwa maadui wasioweza kuwa hata kusameheana. Watu ambao waliingia katika ndoa, tukaenda katika harusi, pengine zilikuwa na mbwembwe, zilikuwa na kila aina ya, lakini siku ya leo ni watu ambao hawataki kuonana, wamepeleka kwenye koti, wameachana, wametalikiana, na watu wanashangaa, tuliwazia walikuwa wanapendana.
Walikuwa wanapendana.
Kwa hivyo hiyo ni kiwango kingine cha upendo ambayo inaitwa affection, lakini bado ina mapungufu yake.
Mapungufu yake, ndio.
Lakini sasa kuna ile ambayo inaitwa upendo halisi. Na huo upendo halisi ndio ambayo tunaongea kuhusu leo, ya kwamba upendo wa Mungu liwe liwalo kwa lolote lile unadumu
Amen.
Amen.
na haubadiliki. Actually kubadilika kwake ni kuongezeka.
Kubadilika kwa upendo wa Mungu unaongezeka zaidi moyoni mwako, hivi kwamba unafikia kiwango ambacho hata mtu akakukosea kwa kiwango gani bado unampenda, utazidi kumpenda.
Unaongezeka zaidi. Ndio. Bado utaendelea kumpenda. Ndio. Amen.
Sasa uliniuliza swali, je, nina ushuhuda wa upendo wa Mungu?
Ya kwa ufupi sana. Ndio.
Yeah, hiyo ndio nataka kumalizia pale, ya kwamba mimi ni shahidi ya kwamba upendo wa Mungu ni halisi.
Ndio. Ndio.
Kibinafsi, kwa wakati fulani nilikuwa kijana wa kawaida, nilikuwa jamaa kule mtaani Nairobi, nikifanya mambo yangu, nilikuwa nimeingia katika maisha ya ujanani ya madawa ya kulevya na mambo kama yale, ambayo najua naongea kwa niaba ya vijana wengi wajipata katika hali kama ile.
Ndio.
Nilijaribu sana kuingia katika mahusiano tofauti. Tulikuwa na majamaa kule tunaita tunasema tunapendana, one love na mambo kama hiyo, amani na nini, lakini moyoni mwangu bado kulikuwa na pengo fulani.
One peace unasema. Ndio.
Kulikuwa na pengo ambalo baada ya kutumia zile pombe na madawa na kujaribu kuingiana na watu wengi sana, nilikosa ule upendo.
Amen.
Wacha nikwambie, nilipofika kile cha kukosa ile uhusiano ambao ungeshibisha moyoni mwangu, nilikimbia kanisani.
Ndio.
Na sio kanisa moja niseme, nilikimbia katika makanisa mengi.
Ndio.
Na kule nilikaribishwa, hata nikakuwa msanii kidogo katika makanisa tofauti, na nikakuwa kabisa ni kama naendelea, lakini nikwambie bado sikutosheleka moyoni mwangu.
Ndio.
Lakini naweza nikashuhudia ya kwamba siku moja ama siku fulani nilikutana na kile ambacho ndugu Patrick, sio ndugu Patrick nilikutana na yeye, lakini kile ambacho anahubiri, ndio kile ambacho anahubiri, hiyo injili ya asili ndio upendo mkamilifu wa Mungu.
Kwa sekunde 30. Amen.
Na wakati ambapo nilikutana nao kibinafsi, na yeye nikasema nimemguza Mungu wa upendo na anakaa moyoni mwangu. Kwa hivyo ni halisi.
Amen, amen. Na yeye ni halisi. Sawa kabisa.
Ndio.
Nije hapa kwa Amosi ya Amosi Kimosop.
Amosi.
Ya, jina lako lazima liseme vizuri, Kimosop. Swali langu kabla nitaenda kusoma jumbe za watazamaji tusikie maoni yao kwa muda uliosalia, lakini pia nina swali ambalo itakuwa huenda itatufikisha mwishoni ama ukingoni katika kipindi.
Ndio.
Nasema ni hatua gani tunaweza kuzichukua kuonesha upendo halisi wa Mungu kwa wengine? Ni hatua gani ambazo tunaweza kuzichukua? Lakini kabla ya yote, ukiwa unajiandaa katika swali hilo, kuna jumbe hapa za watazamaji niweze kuzisoma. Huyu anasema kwamba habari ya uzima watumishi, naitwa Lotali kutoka Dar es Salaam, tuko pamoja sana. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, naomba anasema Bwana Yesu asifiwe sana, nimebarikiwa na kipindi hiki kutoka Bukoba. Anaitwa Rwazi Kagera huyu.
Kagera.
Huyu si mwingine anasema kwamba naitwa Michael Mel, niko Dar es Salaam. Upendo wa kweli kwa mwanadamu sio rahisi, kwani utampenda huyu na mwingine utamchukia tayari ni dhambi. Huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Danford Julius, niko Mayange Kigoma. Anasema tangazeni, anasema Mungu atusaidie wa Tanzania, tuwe na upendo wa kweli. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, na sote tuseme amen.
Amina.
Amen.
Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Mungu akubariki sana mchungaji, nimewaelewa vizuri kuhusu upendo wa Mungu. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba shalom shalom watumishi wa Mungu, Bwana tuko pamoja. Mimi anasema kwamba Mungu awainue kwa viwango vya juu zaidi. Anaitwa Arabi Lema wa Hai mkoani Kilimanjaro. Huyu anasema Mungu aendelee kuwanyanyua zaidi na muendelee kufanya kazi ya Bwana.
Shalom.
Na imani turudi sasa kwako mchungaji, utueleze vizuri Pastor Amos kuhusiana na hilo swali. Ni hatua gani tunaweza kuzichukua kuonyesha upendo halisi wa Mungu kwa ufupi sana, kwa sekunde chache?
Mimi ningesema hatua ambayo tunaweza chukua, kwa sababu kama vile ndugu yangu ametaja hapa vile Mungu amemfanyia maishani mwake, vile vile pia nami wakati nilikutana na Yesu Kristo na akaokoa nafsi moyo wangu kutokana na dhambi kama ishara ya upendo wake. Na jambo kuu ninaweza kufanya ni kuambia ndugu yangu ama kusaidia ndugu yangu kumweleza kuhusu hizi habari za wokovu. Hiyo ndio hatua kubwa sana naweza kuchukua ya kuwaonyesha upendo wa Mungu.
Ndio.
Na pia kwa zaidi ya yote, kama mtu ako makosani pia, kama vile ndugu yangu Patrick alisema ya kwamba upendo wa Mungu pia unarekebisha.
Ndio.
Siwezi kukwambia nakupenda na nakuona unaangalia makosani na nasema tu ni rafiki yangu nakupenda, lakini lazima nikuwe na hiyo uwezo wa kukuambia ukweli, hata kama inakuumiza. Unaweza sema wewe nipendi, unaniambia mambo magumu, lakini hiyo ndio upendo.
Ndio upendo.
Ndio upendo wenyewe.
Maana hata Biblia inatuambia katika Ufunuo 3, mahali nasema Mungu anaambia kanisa pale la Laodikia, anawaambia Wale ambao ninaowapenda nawakemea na kuwarudi.
Nawapenda.
Na kuna mahali pia katika Mithali nasema heri ni
Na kurudi ni kuadhibu.
Kuadhibu.
kuadhibu. Na kuna mahali pia kwa Mithali nasema kwamba heri makemeo ya uchungu ya rafiki kuliko upendo ambao ni wa siri. So heri, na wakati tunakuambia habari za wokovu, tunakuambia unafaa utubu, unafaa uache dhambi zako. Saa zingine inakaa ubatizwe katika njia ya kibibilia.
Ubatizo.
Saa zingine inaweza kuwa, saa zingine ni kama inakuvuruga, lakini hiyo ndio njia ya
Ndio upendo wenyewe.
Njia ya kuonesha upendo.
kuonyesha upendo.
Naam, asante sana, hiyo ndio njia ya kuonesha upendo. Huyu anasema kwamba mimi naitwa George, nipo Mwanza, mimi nipo pamoja nanyi. Huyu yuko pamoja nasi mpaka tunapofika tamati. Anasema kwamba anabarikiwa sana na hiki kipindi, watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mimi Valentina Kasaba niko Tanga. Na huyu anasema kwamba naitwa Bahati Mayala, natokea Unguja, Zanzibar. Mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu naombea kwa Mungu muwe na maisha marefu ili muendelee kutupa neno la Mungu. Yeah, huyu ametuombea maisha marefu. Yeah, Mungu ataweza kubariki sana.
Na hiyo hivyo.
Tunapoelekea ukingoni na muda wetu unatutupa mkono kwa kweli, na tungetamani kufahamu mengi zaidi, na imani Mchungaji Patrick Kipala kuna mengi zaidi unataka kuzungumza, lakini kulingana na muda tunaelekea ukingoni. Sawa, karibu sana Pastor Paul Mburi, una ujumbe gani sasa kwa Watanzania na wana Afrika Mashariki kwa ujumla na duniani kote, kwa vijana na hata pia kwa wazee? Kwa ufupi.
Jambo la kwanza ni kwamba kuwakumbusha Mungu anawapenda.
Ndio.
Mungu hajaibadilika, yeye ni yule jana, leo na hata milele, na upendo wake alivyokuwa nao pale mwanzo bado uko mpaka leo. Na ningewaambia tu ndugu zangu, tujifungue mioyo yetu.
Ndio.
Tumeweka mawazo yetu sana katika mambo ambayo ni ya kupita, mambo ambayo yanapita, na ndio sababu kumekuwa na mivurugano miongoni mwa familia.
Ndio.
Kuna chuki nyingi sana, kuna makorofishano kwa jamii. Mataifa mengi saizi yako katika hali ya vita, na ni kwa sababu ya jambo moja, kwamba upendo halisi umeondokea mioyo ya watu. Yaani niseme upendo ndio chakula ambacho ni cha muhimu zaidi ya vyakula vyote duniani.
Amen.
Lakini kuna vile watu wamechukua vyakula vingine vikawa vya muhimu kuliko kile ambacho ni cha muhimu. Kwa hivyo ningeambia ndugu yangu vijana, hasa wa Tanzania, hebu tumrudie Mungu, sababu Mungu yuko hai, Mungu yu halisi, na tukifungua mioyo yetu kwake atakuja na kurejesha upendo ule wa kwanza.
Amen.
Tulisoma katika Ufunuo, mmeacha upendo, makanisa yameacha upendo, jamii zimeacha upendo, mataifa yameacha upendo, kila mtu anajitafutia iliyo yake, wameacha kujaliana moja na mwingine. Kwa hivyo nimesema Waafrika, hata kwa maendeleo yote ya kawaida, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii, ingefaulu sana kama tungerejesha upendo wa Mungu katika mioyo na katika maisha yetu. Kanisa vile vile, tukitaka baraka za kweli za Mungu, hebu na turejeshe upendo halisi ambao haijalishi kama ni watu wana mali, hawana mali, wana visa, hawana visa, ni wazungu si wazungu, upendo wa Mungu ukiwa mioyoni mwetu, tuendelea kuwa na neema ya Bwana.
Ndio. Upendo halisi. Ndio. Sawa kabisa.
Asante.
Lakini pia Pastor Amos Kimosopo, ukiwa unajiandaa kutaja namba zako za simu pamoja na Pastor Paul Mbuli, na pia na imani unaweza ukazungumza Pastor Patrick kama mwenyeji na mgeni.
Nitamalizia labda
Sasa huyu anasema kwamba ujumbe wangu huu, mwingine anasema kwamba huyu anasema anatupata vizuri kabisa, anasema anaitwa Mama Mairo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, Mungu aweze kuwabariki wote.
Amina.
Na namba za simu watu wanaweza kuwapataje sasa kwa ukaribu sana?
Okay, tunazo tumeziweka pale, unaweza ukawatajia.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Na hii namba ni ya Pastor, ya kwanza ni ya Pastor
Hiyo ni inahusika na huduma tuliyopo
Ni ya mchana.
ya inahusika ya ndio.
ile hizo namba zote mbili zinahusika na ile huduma tulionayo ya ile injili ya asili.
Sawa.
Kwa hiyo ukipiga hiyo tu hizo namba zilizoko hapo utatupata kwa swali, kwa hoja yoyote au kwa msaada wote wa kiroho, tunahusika kwa namba hizo.
Na sawa. Naam, asante sana kwa yule mtazamaji ambaye umeendelea kuwa nasi na kutufuatilia katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu tunapoelekea ukingoni, nikiwa na watumishi wa Mungu hawa kutoka Kenya. Ni mbaraka pekee ambao tumeweza kuupata, lakini pia kwa maswali na ushauri wowote ambao unahitaji kuupata kutoka katika kanisa hili la Ijue Ile Injili ya Asili, kiongozwa na mchungaji Patrick Kipala kutoka hapa Mwanza, Tanzania, unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari 0765 033887, 0765 03 3887 au unaweza kuwasiliana nao kupitia 0692784111, 0692784111 ni namba ambayo itakuhakikishia wewe kunyoka moja kwa moja kuweza kuwasiliana nao na kupata mengi kutoka kwao. Ni washukuru sana kwa namna jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwatumia na kufanya kazi ya Bwana.
Ndio.
Pastor, unaweza kumalizia kwa ufupi sana
Mimi niseme na mimi pia kwanza nawashukuru Star TV kwa kutupa fursa hii azimu
kwa ugeni huu? Ndio.
Asante.
bila gharama, bila malipo, kwa upendo, kwamba Mungu awabariki kwamba mnahusika kutangaza Injili.
Amen.
Lakini pia kuwashukuru wasikilizaji ambao wametoa muda wao kututazama, na tuwaalike tena kwamba tuna semina inaendelea pale Kirumba Mwaloni, mkabala na kivuko cha Mkombozi Feri, barabara ya Mwaloni. Kwa wewe ulioko mjini Mwanza, tupo barabara ya Mwaloni mkabala na kivuko cha Mkombozi Feri. Utaona kuna jengo hapo limeandikwa kibao kwa juu, ile Injili ya Asili. Kuna semina inaendelea leo na maombezi ni bure, uhitaji malipo yoyote.
Ndio. Ndio.
Na njoo tu tukuombee kama una shida yoyote ya kiroho, ya kimwili, kwa ugonjwa wowote.
Ndio.
Mungu wetu anaponya magonjwa yote na anasamehe maovu yote. Kwa hiyo tukualike, tupo kuanzia saa 3:30 mpaka 7, tuta break, tunaenda kupata chakula.
Ndio.
8:30 tutaendelea mpaka 12 jioni. Kwa hiyo tunawakaribisheni wote, dini zote, kabila zote, karibuni sana.
Amen. Amina. Na imani utakuwa ni upendo kweli. Leo tumeonyesha upendo wa asili wa Mungu.
Tunakaribisha Kenya pia.
Asante sana Kenya.
Karibuni Nairobi tafadhali.
Asante sana kule Nairobi Kenya. Na imani siku moja kitujalia tutafika.
Ndio, ndio.
Asante sana Pastor.
Andrea, Mungu akubariki sana.
Lakini pia Mungu awabariki sana Para, na imani sisi tumefarijika nyie kuwepo hapa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, na watu wanaendelea kutuma jumbe zao kwa namna jinsi wanavyoendelea kubarikiwa katika kipindi hiki. Kule Nairobi Kenya tutafika.
Karibuni.
Tutafika na Mungu ataendelea kuwabariki sana. Lakini pia kwa yule mtazamaji ambaye umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi kufika sasa katika kipindi hiki, nawe pia nikupe kongole kwa namna jinsi ambavyo umekuwa karibu nasi kwa kuonesha upendo ule wa asili, lakini pia kwa kutuma jumbe zako na maswali mbalimbali kulingana na muda, na hapo ndipo tumefikia tamati ama ukingoni. Lakini pia tulianza kwa ombi na tutafunga kwa njia ya maombi katika kipindi chetu. Karibu sana. Na ni yupi ambaye ataweza kutufungia?
Okay. Basi wacha tushukuru.
Sawa.
Bwana wetu na Mwokozi, Mungu wetu mwenye nguvu, ambaye unatupenda, ulitupenda na bado unatupenda hata leo. Na ulidhihirisha upendo wako Bwana kwa kujitoa mwenyewe kuja duniani Bwana. Tulipokuwa katika dhambi, tulikuwa Baba katika hali ya mauti, tulikuwa hatuna tumaini. Mfalme, ukaja ukadhihirisha upendo wako kwa kujitoa uzima wako, kujitoa damu yako, ili ukaweze kulipia ile gharama ya dhambi. Tunakushukuru kwa sababu kwa njia hiyo damu umetuunganisha pamoja, umetuleta pamoja hata watu wa mataifa tofauti. Baba, siku ya leo tukiwa katika Baba ya kipindi hiki katika station hii ya Star, tunashukuru kwa sababu ni upendo wako ambao umetuunganisha pamoja. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa tumemtendea. Asante hata kwa Bwana kwa station hii kutupatia nafasi ya kuweza kutangaza upendo wako kwa watazamaji wote ambao wametusikiza na kutuona mchana asubuhi ya leo. Naomba baraka zako spesheli Baba kwa ajili ya maisha yao na hata wapendwa wao. Asante Baba kwa ndugu yetu Andrea ambaye ametupokea mahali hapa Bwana. Naomba ukambariki pia, ukamuinue na ukazidi Baba kumuonekania katika njia zote. Na katika taifa la Tanzania mikononi mwako nyakati hizi ambapo Baba pengine kuna mambo inaendelea Mwokozi, naomba Bwana baraka zako na amani yako ikadumu Bwana, ikaweze kuwa ni nuru hata kwa mataifa mengine jinsi ya kuendesha uongozi Bwana. Tunakushukuru kwa umefanya kwa maisha yetu na katika jamii zetu. Tunapofumukana Bwana, tunaomba amani yako iandamane nasi na tukipa nafasi ya kuonana tena na kuendeleza habari njema. Tutakushukuru leo na hata milele. Kwa hilo jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa yule mtazamaji sasa nikupe kongole, na hapo ndipo tumefikia tamati katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu Jumapili ya leo, na imani umebarikiwa sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia bila kusahau kuwapa kongole na baraka tele kwa wale ambao wamehakikisha crew nzima ya kurusha matangazo haya na kukufikia mahali popote kule uliko ulimwenguni. Mungu aweze kuwabariki sana. Nikusihi uendelee kututazama kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12 hadi saa 3 kamili asubuhi kwa kupitia mitandao ya kijamii, nako pia unatupata kwa kuandika Star TV au kwa kuandika habari Star TV au Tumsifu Mungu, nako pia tutapata tukiwa mubashara kabisa. Nikutakie Jumapili njema yenye upendo wa halisi ya Mungu.
Usiku